Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin, salatu wassalamu ala ashrafil anbiya wa imamil mursalin wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharafil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Ahbaba rasulillah, baada kumshukuru Allah jalla fi'ala na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo tutaingia katika kuelezana faida na fadhila ambazo zinapatikana katika Suratul Mutaffifin kupitia kitabu chetu hichi cha Ad-Dur Nadhima fi Khawasil Quran. Suratul Mutaffifin, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man qaraa Suratul Mutaffifin marratan wahida saqahu Allahu ta'ala min rahiqil makhtum. Mtume anasema man qaraa Suratul Mutaffifin, mtu yeyote atakayesoma hii Suratul Mutaffifin, basi saqahu Allahu ta'ala min rahiqil makhtum, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamnyosha maji yaliyotoka katika pepo. Arrahiq makhtum manake ni maji ya peponi. Ukisoma hii mara moja tu kwa siku, iwe asubuhi, iwe mchana, iwe usiku, mara moja tu kwa nia safi, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama atakunyosha maji kutoka peponi. Lakini pia Mtume akasema, wa idha quri'at ala shay'in mahzun salima, mtu akiwa na huzuni, akiwa na majekejeke, atakaposomewa sura hii Mutaffifina kwa lengo la kuondosha huzuni alizokuwa nazo, basi Mtume anasema salima, mtu huyo atasalimika na huzuni alizokuwa nazo. Wasomee watu wenye matatizo haya sura hii, na wewe itumie ikiwa unahusika na moja kati ya haya matatizo. Mwenyezi Mungu atakubariki insha Allah. Mwenyezi Mungu atujalie kheri, atujalie tuwe ni wenye kuzifuatilia hizi darsa mwanzo mwisho. Ukisoma mara moja tu Mutaffifina kwa siku, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala atakunyesha maji siku ya Kiyama yanayotoka katika rahiq makhtum, maji yanayotoka peponi, kwa kusoma wailul lilmutaffifina mara moja tu kwa siku. Mwenyezi Mungu atukutanishe katika darsa zinazokuja insha Allah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.